Wahakikishe wanazisimamia mamlaka zetu za maji zisizoee matatizo ya wananchi. Hilo ndio jambo kubwa ambalo napenda kulisisitiza, na wajumbe wa bodi tumewaelekeza kimsingi kwamba watendaji wetu wa mamlaka za maji wasizoee shida za wananchi. Maeneo mengi panakuwa na malalamiko ya wananchi wakilalamika aidha hawana huduma ya maji, wana kero mbalimbali. Sasa wakati mwingine watumishi wetu aidha kwa kukaa muda mrefu katika yale maeneo au kwa kuona tu kwamba hawezi kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu, wamekuwa wakiyazoea matatizo ya wananchi. Badala ya kwenda kutatua matatizo ya wananchi, wamekuwa wakikaa nayo, wakati mwingine hawatatui kwa wakati, na hata majibu pia yamekuwa sio mazuri. Kwa hiyo maelekezo yangu na msisitizo wetu kama Wizara ya Maji kwa hizi bodi za wakurugenzi ambazo ndio wasimamizi mahususi wa watendaji wa management na wafanyakazi wote wa mamlaka za maji wahakikishe kwamba jukumu hili la msingi la kuzisimamia hizi mamlaka na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma bora ya maji safi na salama na yenye kutosheleza linafikiwa. Kwa hivyo watendaji wote katika mamlaka za maji wahakikishe kwamba wanapeleka taarifa sahihi kwenye bodi zao, lakini bodi pia inahakikisha inazisimamia hizi taarifa. Na zaidi ya hapo, bodi pia itatue kero za watumishi. Kero za watumishi katika maofisi yetu, kwa maana hizi mamlaka za maji, basi yatatuliwe na hizi bodi za wakurugenzi. Bodi pia zifanye ziara za kukagua ujenzi wa miradi, sababu fedha nyingi serikali inazipeleka katika ujenzi wa miradi. Ni maelekezo ya wizara kwamba bodi zetu pia zijikite katika usimamizi na utatuzi wa migogoro ya watumishi, lakini na kukagua miradi. Mamlaka za maji, watumishi wengi wana weledi na uwezo mkubwa, labda nilisisitiza hilo, lakini shida ambayo imeonekana ni kuzoea tu matatizo. Unakuta swala moja tu la kwenye maji, labda la valve. Valve haihitaji uelevu mkubwa, kufunga na kufungua valve kama alifanyiki kwa uadilifu linaweza likaleta madhara makubwa. Unakuta kuna sehemu anatoa mgao. Sasa kama valve haijafunguliwa kuwapelekea watu fulani, watakosa huduma ya maji. Kwa hiyo swala la uelevu sio kubwa sana, ila swala kubwa ni uadilifu na uwajibikaji. Na ndio maana ninasisitiza na wizara inasisitiza na itaendelea kusisitiza kwamba watumishi waepuke na waache kufanya kazi kimazoea, lakini kubwa katika yote wasipende na wala wasizizoee shida za wananchi. Wananchi wakiwa wana shida, basi watumishi wale ndio wakatatue zile shida. Wanapigiwa simu, kuna sehemu panavuja maji, natakiwa waende kwa haraka wakatatue. Wanapigiwa simu, eneo X halina maji, kwa nini wajivute? Ni kwenda kule kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji, sababu sisi ni Wizara ya Maji na lengo la msingi la Wizara ya Maji ni kuwapatia wananchi wetu huduma bora ya maji safi na salama, lakini pia yenye kutosheleza. Kwa hivyo ni lazima watumishi wafanye kazi kwa uadilifu na kwa umakini wa hali ya juu, lakini pia wasifanye kazi kimazoea. Haya ndio mambo ambayo tunayasisitiza. Kwa hiyo bodi kama wasimamizi ni lazima wahakikishe kwa kila hali kwamba haya yote yanazingatiwa. Kubwa nalolizungumza na rudia ni kwamba wasifanye kazi kwa kuzoea na wasizoee kamwe shida za wananchi. Unakuta wakati mwingine mtumishi anamjibu mteja jibu ambalo sio zuri. Mteja hana pa kwenda na maji hayana mbadala. Kama nikikosa maji labda nitapikia soda, hakuna kitu kama hicho. Huwezi ukapika ugali kwa kutumia soda. Huwezi ukapika ugali kwa kutumia sijui kitu gani. Ni lazima upikie kupitia maji, si ndio? Huwezi ukanywa kitu kingine ukasema nakunywa hii badala ya maji. Maji ndio maana tunasema maji ni uhai, hayana mbadala. Sasa wakati mwingine watumishi wana ile tendency ya kujiona kwamba kwa sababu wao ndio watu wa huduma peke yao, tofauti na huduma zingine, maji hayana mbadala. Na ndio maana tunakuwa wakali katika hilo na tumezielekeza bodi zichukue hatua. Tumezipa mamlaka ya kuajiri na kufukuza. Yaani tusisite katika hili. Mtumishi kama atende wajibu wake vizuri, aondolewe, wala nisipindishe maneno hapa, afukuzwe.